Okay, karibu mpendwa mtazamaji wa Bahari ya Mapenzi. Matumaini yangu makubwa ni kwamba wewe utakuwa ni mzima wa afya hapo ambako unapatikana, na mimi namshukuru Mungu ambaye ameniwezesha kufika hapa ambako niko leo. Kama ulivyofahamu, kila kukicha tunakuja na mambo mapya ya kuweza kuwafunza watu mbalimbali kuhusiana na masuala ya mapenzi, lakini pia ndoa. Kama unavyofahamu, mapenzi ni kitu ambacho kinachukua nafasi kubwa hapa duniani. Yani mapenzi tunaweza kusema kwa Waingereza, love is ruling the world. Hivyo basi mimi nakuja kusimama mbele zenu kwa ajili ya kuweza kuwakumbusha, aidha kuwapatia moja kati ya mambo ambayo inaweza kawasaidia kuishi nayo kwenye mapenzi, ili mapenzi yenu yapate kuwa mapenzi mazuri ambayo yatakuja kuwafanya mfurahie. Na kama unavyofahamu pia, kwenye mapenzi kuna vingi, kuna changamoto nyingi ambazo watu wanapitia. Kuna changamoto ya kwanza, changamoto ya kuachwa, kumpenda mtu ambaye hakutaki, inakuwa moja kati ya jambo ambalo watu wanaamua kusema kwamba mimi sitopenda, na hiyo labda kwa sababu kuna mtu ambaye ulipendana naye, mwisho wa siku akakuja kukuacha ukaumia sana. Hivyo basi mimi leo nakuja tuna pointi moja ambayo itakusaidia wewe mtazamaji kuweza kudumisha na kuboresha mapenzi yako. Kwenye mapenzi kuna vingi ambavyo vinatakiwa vifanyike, na watu wengi wanaachana kwenye mapenzi labda kwa sababu haya mambo ambayo yanatakiwa kufanyika wao hawayafanyi. Hivyo basi na kuhakikisha tunakuomba tuwe nami mwanzo mpaka tamati ili upate kufahamu ni kipi ambacho unatakiwa ukifanya ili mapenzi yako yapate kudumu kwa muda mrefu na huyo umpendaye. Pointi kubwa ya leo tunazungumzia zawadi kwenye mahusiano. Zawadi kwenye mahusiano. Umeona, yani tunaita surprise in relationship. Zawadi ni kitu ambacho kinaweza kukufanya aidha kuwafanya mapenzi yenu yapate kuwa ya furaha na mazuri zaidi pale ambako mnazingatia hili pointi. Walio wengi wanapuuza sana zawadi kwenye mahusiano, jambo ambalo linaweza kusababisha mpenzi wako akakupenda zaidi kwa sababu ya zawadi. Unajua pale ambako unapotoa fursa ya kumpatia mwenzio kitu, huku kwetu tunasema kuonga. Of course kuonga kuna aina nyingi za kuonga, lakini japokuwa zawadi inafaa kwenye mahusiano, kwa sababu gani? Hakuna mtu ambaye anachukia kupokea zawadi, yaani hakuna mtu ambaye anachukia kupewa kitu na mtu mwingine. Hivyo basi, unapokuwa mmoja kati ya watu ambao wanakuwa wanatoa zawadi kwa mpenzi wako, itakuwa moja kati ya jambo ambalo itamfanya mpenzi wako ajisikie kuwa ana mtu maalum, ana mtu anayemjali, ana mtu anayempenda kwa dhati. Yaani, usipuuzie swala la kumpatia zawadi. Kuna watu wanasema kwamba unapompatia zawadi atakuzoea, atakupendea kitu ambacho unampatia. Hapana, kila mmoja ana hamu ya kupokea kitu kutoka kwa mpenzi wake. Na suala la zawadi alipo tu kwa upande wa mwanaume kumpatia mwanamke. Hapana. Yaani inatakiwa kuwa reciprocal, yaani mwanaume anaweza akampatia mchumba wake zawadi kama jinsi mwanamke naye anaweza akampatia mchumba wake mwanaume zawadi, na hiyo tunaonekana kwamba ni mapenzi ya dhati. Lakini pia hususan kwa kina dada ambao wanafikiria kwamba kumpatia mpenzi wake zawadi ndo atamwona kwamba anampenda sana, pia hatahisi kwamba yani atamdharau. Hapana, mwanaume yuko hivi, unapompatia zawadi wewe mwanamke, hapo unajitengenezea percent kubwa sana, kwa sababu si rahisi mwanamke kumpatia mwanaume zawadi, lakini mwanaume anapompata mwanamke ambaye anampatia zawadi, humtangaza huyo mwanamke na kumsifia, kusema kwamba hakuna mwanamke kama yeye. Hivyo basi, dada yangu, usifikirie kwamba kumpatia mwanamke zawadi itakuwa moja kati ya jambo ambalo itakufanya wewe akudharau. Hapana, atakuheshimu na kukuona wewe ni mtu wa tofauti sana, kwa sababu wanawake wengi hawana hulka ya kuwapatia wachumba wao mazawadi. Hivyo basi, lakini sasa yawezekana ukajiuliza ni zawadi gani ambayo ni muhimu kumpatia mwanamke aidha kumpatia mwanaume ili haifurahie zaidi. Cha kwanza kwenye mapenzi inatakiwa kufahamu mambo matatu makubwa. Pointi la kwanza la kufahamu kwenye mahusiano, ufahamu mpenzi wako anapendaga chakula gani. Pointi la pili, mpenzi wako anapendaga style gani. Pointi la tatu, mpenzi wako anapendaga mziki gani.
Mambo machache tu, na tofauti na hayo, mpenzi wa kweli lazima hafahamu mpenzi wake anajipakaga mafuta gani, mpenzi wake anatumiaga perfume ya aina gani. Hiyo ni moja kati ya jambo ambayo unatakiwa kuyaweka kichwani, yani kuyazingatia. Na kwa nini niseme kwamba natakiwa kufahamu hayo mambo? Kwa sababu kuna kipindi ambacho mnaweza mkakwazana na mchumba wako na haukajaribu kumwomba msamaha, lakini kwa bahati mbaya ikashindikana yeye kukusamehe kirahisi. Hivyo basi, unapokuwa unajua yale mambo matatu ambayo anayapendaga, yawezekana ukamletea kile chakula ambacho nakipendaga yeye na ukaleta msamaha wako nyuma, akakusamea kwa sababu tayari umemletea kitu ambacho nakipendaga. Inakuwa ni moja kati ya njia rahisi ya wewe kuweza kusamehewa kirahisi. Lakini sasa kunakuwa na changamoto, watu najiuliza maswali mara, nitampatia mpenzi wangu zawadi gani ambayo hatakuja kuisahau katika maisha yake? Kwa utafiti uliofanyika kumegundulika kwamba hakuna zawadi maalum ya kumpatia mchumba wako ili asikusahau katika maisha yake yote, bali kuna zawadi moja tu ambayo unaweza kumpatia mchumba wako ili asikusahau maishani mwake mote. Alafu zawadi hiyo ni moja kati ya zawadi ya utatanishi. Ni zawadi ya kumpatia ujauzito. Yaani unapompatia mwanamke ujauzito ndio kitu pekee ambacho hauwezi akakisahau, kwa sababu umempatia mtoto. Hata siku ambayo utakufa atakuwa anakukumbuka kupitia yule mtoto ambaye umempatia. Hivyo basi, zawadi zingine zote ni zawadi za rejareja, unaweza ukapana kwenye mahusiano, lakini mwingine akaja akampatia tofauti na ile ambayo ulimpatiaga wewe, na ikaonekana kwamba zawadi yako sio zawadi ya ajabu. Lakini mbali na hayo, jaribu sasa kujifunza ni kipi utampatia. Kuna watu wanajipeleka katika mazawadi makubwa kama kumnunulia mwanamke smartphone, kumnunulia gari, wengine wanalipia ada ya shule kwa ajili tu ya kuweza kuwateka, lakini mambo hayo ni makubwa sana. Sasa ikiwa unampatia smartphone ya dola 300, 500, siku ambayo utakosa utafanyaje? Itakuwa ni changamoto kwako. Lakini sasa inatakiwa kujifunza, utampatia zawadi gani? Mtafutie mchumba wako zawadi ambayo itakuwa rahisi kwako kuipata siku nyingine kumpatia. Usimpatie zawadi ambayo umeibahatisha kuipata. Hivyo basi, zawadi ya kwanza ambayo unaweza kumpatia mchumba wako, hii ni moja kati ya zawadi kubwa. Unajua maua yako mengi ulimwenguni, yanapandwa popote pale, lakini unapochuma ua moja wewe, unapochuma ua moja na kwenda kumpatia mchumba wako, atachukulia kwamba ni kitu kikubwa sana kwake. Zawadi kubwa ya kwanza ambayo unatakiwa kuzingatia kwenye mahusiano yako, hakikisha kwamba yapo maua mengi. Kwa mfano tunakuonesha, unaenda sokoni, hii ina cost kama pesa 3,000 bure, pesa 3,000. Mnunulie hii, kisha kwenye hili huwa hapa katikati hapa hakikisha kwamba unapiga perfume na hii perfume, kisha unaiandaa vizuri hili huwa. Mwisho wa siku unakwenda kumzawadia, dia, nimekuletea huwa ya upendo. Kuna rangi nyingi, hii ni huwa unaweza kumpatia best friend, lakini wanawake wengi wanapenda rose, na hivyo basi inatakiwa kununua huwa ya rose na unaenda kumzawadia kama zawadi. Ataipenda na ataifurahia na ataihifadhi katika maisha yake yote. Nadhani unanielewa vizuri. Maana huwa ni ishara ya upendo. Hakuna mtu ambaye anachukia huwa, na hili huwa haliwezi likaisha. Atalihifadhi sehemu nzuri, na kila mara anapoingia ndani na kutoka lazima hataona lile huwa na hatakumbuka mtu aliyemzawadia. Ukiangalia, na hata kama hakilipoteza, itakuwa ni rahisi kwako wewe kupata hela tena za kwenda kununua huwa. Lakini imagine umemnunulia gari kisha ikapotea. Je, itakuwa ni rahisi kwako tena kumnunulia nyingine? Hapana. Kwa hivyo huwa ni moja kati ya zawadi kubwa, na hii sio kwa mwanamke, aidha kwa mwanaume. Mwanaume anaweza kumnunulia mchumba wake, lakini pia mwanamke anaweza akamnunulia mchumba wake kwa ajili ya kuweza kudumisha mapenzi. Tofauti na hayo kuna mengine kwa mwanaume, kwa mwanamke pia kuna zawadi nyingine ambayo ni moja kati ya special gift ambayo muda wote mwanamke hupenda kuipokea kwa mwanaume, lakini pia mwanaume hupenda kuipokea kwa mwanamke. Pale ambako unapata fursa, unaweza ukamnunulia saa ya mkononi. Nenda sokoni ukanunulie saa, kwa sababu ni kitu ambacho atakuwa anatembea nacho mkononi muda wote. Unapoangalia anakumbuka ni nani aliyemnunulia ile saa. Kwa hivyo zawadi ya pili muhimu Ni saa. Lakini tuende na zawadi ya tatu ambayo unaweza kumnunulia kirahisi tu. Zawadi ya tatu ambayo unaweza kumnunulia mchumba wako ni bracelet, simple bracelet, yani ni kikomo. Haya ni mambo ambayo hudumu kwa muda mrefu na sio rahisi kwa mtu kuyapoteza. Unaponunulia kadude kama haka, ni kadogo tu, ukiangalia bei yake ni pesa 2500. Kwake ataipokea kama ni milioni, kwa sababu inatoka kwa mtu ambaye anampenda. Kwa hivyo ununulie mpenzi wako bracelet kwa kuweza kuyaweka mapenzi yenu kuwa sawa, yaani aishi na kitu ambacho nahisi kwamba hiki kimetoka kwa mtu fulani. Hivyo nina swali kwanza kukuuliza wewe mtazamaji, hivi ni kitu gani ambacho unahisi mpenzi wako anakukumbukia? Sehemu ambayo wewe haupo, unahisi kwamba ni kipi ambacho ulimpatia na kweli yawezekana kwamba anakukumbukia hicho kitu? Mimi sijui, inawezekana majibu yanayo, na kama sasa hakuna, unafikiria kitu gani? Ewe dada yangu, unafikiria kitu gani? Mchumba wako atakukumbukia kitu gani? Tuwe na moyo wa kupana, kwa sababu tupewe pia, kwa sababu anayetoa naye mwisho wa siku upokea. Lakini bali na haya mazawadi ambayo nakutajia hapa, kuna zawadi nyingine ambayo ukiwa na uwezo unaweza kumnunulia hata earphone as a Bluetooth. Hii ni moja kati ya zawadi nzuri sana kwa kumpelekea mchumba wako, lakini hizi zawadi zote unapozinunua hakikisha kwamba unaziwrap, yani unaziandaa kwenye mazingira maalum, na pia unajiuliza ni siku gani nzuri ya kuweza kumpelekea. Pelekea mchumba wako zawadi siku ambayo unahisi kwamba ni special day kwake, yuko vizuri. Sio unampelekea mpenzi wako zawadi wakati unatoka msibani, hatipokea na furaha. Hakikisha unaandaa siku maalum ya kuweza kumpelekea hizi zawadi na umfanizie kama vile surprise. Kwa mfano, unaweza kumuita nyumbani, ukamuita dia, nahitaji kukuona mara moja, na baada ya maongezi unamtolea zile zawadi, atafurahi kwa sababu ni kitu ambacho alikuwa hafikirii kama hatazipata kirahisi. Kwa hiyo unaweza ukampelekea Bluetooth. Najua kila mtu anataka sana kusikia mziki sikioni, na sio kwamba eti hataki, ni kwa sababu tu labda hana. Kwa hivyo basi usiwe mrahisi wa kutaka kumuuliza mchumba wako unapenda kitu gani, akwambie. Wewe uwe mbunifu wa kujiuliza maswali peke yako. Je, hiki kitampendeza? Of course, na ukampelekea kitu kama hiki itakuwa moja kati ya jambo ambayo atajisikia kuwa furaha na kusema kwamba mpenzi wake anajua kipi ambacho anakihitaji, atafurahia sana. Lakini pia bali na hayo, kuna mambo mengine madogo madogo kama vile pipi, kama vile Big G, unaweza kuwa unampelekea kama vile biscuit, muda ambao umeenda kuonana naye, unaweza ukamzisha mambo madogo, mambo ya 200, 300, ili siku nyingine hatakuwa na kukumbukia yale madogo madogo ambayo wewe ulikuwa unamfanyizia, na ataona kwamba ni special gift kwa sababu ni mambo ambayo peke yake anayataka. Hivyo basi zingatia haya mambo, na haya mambo sio kwa sababu tu wewe ni mwanaume ndio unatakiwa kumpatia, lakini pia mchumba mwanamke ana haki na ya kuweza kuchunguza na kumpelekea mchumba wake mwanaume kitu kidogo ambacho kinaweza kikafanya mapenzi yao yakawa yanadumu, kwa sababu unapompatia mwanaume na yeye pia atafikiria ni kipi cha kukupatia. Bali na hayo, kwa shauri wa mwisho kwenu wakina dada ambao hamna hali ya kuweza kuwahonga wachumba wenu, mchumba wako akimpata mwanamke ambaye atakuwa na mjali kwa kumuonga, kumletea mazawadi, basi fahamu kwamba wewe utajikuta kwamba labda hauna bahati wakati bahati unayo. Jiongeze kifikra, kwa sababu wadada wa mjini haya mambo wanayajua, lakini wale ambao wako kijijini ni kwao ni kama vile tabu na wanahisi kwamba ni dharau kubwa kuweza kumpatia mwanaume zawadi ambayo anaweza akahitaji. Hivyo basi na kuhakikishia basi wiki hii hakikisha kwamba na wewe unafanya moja kati ya jambo ambalo nimekuambia kufanya hapa, labda kumnunulia ua ya upendo, kumnunulia bracelet, hata pia kumnunulia earphone za Bluetooth. Kwa urahisi tu unaweza ukafanya hivyo. Vyote havikosi bei nyingi sana, ni bei chache tu, cheap one inaweza kukusaidia kwa ajili ya mahusiano yako kuweza kusonga mbele zaidi na kuweza kudumisha na kumfanya mchumba wako akupende zaidi. Tunapenda mambo madogo, sio makubwa. Hatutaki mazawadi ya magari, haya madogo ambayo tunaweza itatusaidia kuweza kutengeneza mahusiano yetu. Basi ili uwe wa kwanza kufuatilizia masuala mbalimbali na somo mbalimbali ambazo zinakuja next, hakikisha tu una subscribe channel yetu, una comment na pia una share.
Mimi ni Ramsey Ramadhani nikiwa mbele yako hapa, ambaye nimekuwa nikikuelezea mawili matatu kuhusiana na umuhimu wa zawadi kwenye mahusiano. Piga basi chance.